Wanaonyesha mambo fulani fulani hapo ya ukakamavu. Kwa hiyo wewe ambaye kijana wako hayupo au yupo lakini hana uniform, litafakari hilo. Haleluya. Basi kwa muda huu wakati wanachukua viti vyao, nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha mgeni wetu ili aweze kuzungumza nasi kile ambacho amekiandaa. Karibu sana.
Ambayo tulitakiwa kufanya kwa ajili yao ni kuwapongeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumshukuru Mungu pamoja nao kwa namna Mungu anavyohifadhi na kutunza maisha yao na yetu, na hata kuwawezesha kupanda madaraja. Unajua, kwa hawa rafiki zetu huwa wanapanda madaraja au wanahama madarasa. Kwa mfano mwaka jana 2022, nani alikuwa na miaka 9 mwaka jana? Miaka 9. Hebu njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na aliyekuwa na miaka 10. Njoo pia. Sasa mnaona rafiki zangu hao. Hawa, huyu alikuwa na miaka 9. Huyu alikuwa na miaka 10. Na huyu kwa mujibu wa vyama vyetu, chama cha wavumbuzi, miaka 9 ndio mwaka wake wa mwisho kwenye darasa la wavumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba hilo darasa linaitwaje? Linaitwa mkono wa msaada. Darasa la mwisho kabisa ndio darasa la 6. Maana yako 6. Zamani alikuwa 4, siku hizi yameboreshwa yamekuwa 6. La kwanza inaitwaje? Miaka 4. Linaitwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la pili miaka 5 inaitwa kinda ni madarasa mapya. Miaka mingapi? Miaka 5, kinda la awali. Miaka 6 ambalo ni darasa la 3 linaitwa mwali wa jua. Sorry, nyuki wa shughuli. Darasa la 4 ambalo ni miaka 7 linaitwa mwali wa jua. Darasa la 5 ambalo ni miaka 8 linaitwa mjenzi. Na darasa la mwisho ambalo ni la 6 linaitwa mkono wa msaada, miaka 9. Sasa huyu kama alikuwa na miaka 9 mwaka jana, leo atakuwa mwaka huu 23 atakuwa aliingia kwenye darasa gani? La kwanza kabisa la watafuta njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huyu wa miaka 10 anahama kutoka 10 kwenda 11, huyu anapanda sasa kutoka wavumbuzi anakwenda watafuta njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa tukio hilo huwa haiendi tu hivi hivi, wanapongezwa hawa, wanashikwa mkono. Sasa Pathfinder wote naomba mje hapa. Yuo na umevaa uniform hiyo huna, njoo. Pathfinder wote njooni, changamkeni haraka. Wengine wako wapi?
PF wote mwahi huku mbele.
Wote njooni hapa. Kuna miaka 10, 11, 12, 13, 14, 15. Njoo. Haya, kwa nini mstari mmoja? Hata ukikuja njooni. Njooni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nyinyi hapa Muleba mmebarikiwa na vijana wengi, Pathfinder wengi. Kwetu Rubya tuna vijana 9 ndio Pathfinder. Hao ndio watafuta njia. Sasa hapa mmebarikiwa, mna watoto wengi na inawezekana pengine wengine hawakuja leo, sio? Sasa nyinyi kwa umri wenu wote tunawapongeza kwa kuhama madarasa. Ile darasa mliokuwa mwaka jana sio mlioko leo. Sawa sawa. Ingawa mjaanza kuona utaratibu wa kuendesha madarasa, kwa Twende kuna meza mbili. Ubarikiwe sana. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Safari nyingine tutaandaa keki, tunakata keki, tunawapongeza kwa njia hiyo, tunawatengenezea nini yale yanaitwa yale ya kuvaa huku shingoni. Na huyu rafiki yangu amesahau.
Nataka kupata mwongozo kidogo hapo kwamba ikitokea mtu amechaguliwa pale hana pa kuanzia, nini kifanyike?
Asante sana. Umelisikia swali, nini kifanyike tunapokuwa na mtu amechaguliwa kuongoza chama fulani lakini hana taaluma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa miongozo iliyopo ni kwamba kitu cha kwanza kinachohitajika ni mtu ambaye yuko committed. Kitu cha kwanza, sifa ya kwanza ya kiongozi wa chama chochote cha vijana ni kule kuwa na moyo na kupenda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hicho ni hitaji la kwanza kabisa. Hii habari, mtu anaweza akawa master guide lakini akawa hana moyo, ukakuta yupo na mambo hayaendi. Kwa cha kwanza ni moyo, kupenda hawa vijana. Hicho cha kwanza. Cha pili, tukimchagua kiongozi wa namna hiyo, tunatakiwa wale viongozi waliopo, hata kama yuko master guide mmoja, tuwasaidie hawa angalau kuwafundisha ile kozi ya msingi ya wavumbuzi na kozi ya msingi ya watafuta njia. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kama kanisa tumsaidie kiongozi wetu aliyepo, au kama hatuna basi tuweza kuazima mtu kutoka kanisa jingine tumpate master guide apige hiyo kozi ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kozi ya msingi inakuwa imemweka katika hali ya kujua ABC za nini za chama ambacho amechaguliwa kukiongoza. Na kwa namna hiyo sasa kadri mtu anavyokwenda tunamwandaa kuchukua hizi kozi. Na niombe kwenye makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato, fursa zinatokea kama hizo, ila watu huwa tunashindwa kuzitumia kwa sababu tunadai kuwa na shughuli nyingi, ama tu kwa sababu pengine tunaona tutapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hizi kozi ndani ya kanisa vinaitwa vyuo ndani ya kanisa. Wewe hutatoka hapo kwenda ukaambiwa kwamba kuna chuo mahali fulani cha kuchukua kozi ya master guide au kiongozi mkuu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ila ni kozi ambayo utaifanya ukiwa kanisani humu humu. Hebu tuambie unafanyaje? Umeenda chuo gani kujifunza hiyo kozi yako ya kiongozi mkuu? Ni humu humu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni humu humu kanisani. Kinachohitajika ni nia na sisi kuwa tayari kutumia fursa hizo. Na utaona kwamba unapotumia vizuri fursa hiyo ukajifunza, unakuwa msaada kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa msaada kwa maana ipi? Kwa maana ya kuwafundisha watoto hawa. Unajua haipendezi mchana kama huu sababu umerudi Sabato mchana, watoto wanaendelea kukamata parare tu huko, wanazunguka, wanakamata wadudu, wanakamata haya na yale. Namna hiyo hatuwezi kuwasaidia watoto hawa, hatuwezi kuwakuza katika hali ya kumjua Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuwafanya. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Januari Kombe, alikuwa ni Mluteri. Sijui alianzia wapi kupata ujumbe wa Kiadventista, lakini mwisho wa siku tukawa tumekutana mtaani, akawa ana changamoto za maswali ambayo hayakuwa na majibu kwa wakati ule kuhusu imani ya Kiadventista. Sasa tukajifunza naye huyu bwana, na hasa maeneo ya unabii, unabii wa Daniel na Ufunuo. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimesoma haya masomo ya sauti ya unabii, kwa nimejifunza vizuri habari za unabii. Tukakaa vizuri tukajifunza kwa muda, mwisho tukaachana. Sikujua alielekea wapi na mimi nikabaki mahali nilipokuwa. Sasa mwisho wa yote, siku moja nikamkuta huku kanisani tena, wakati huo anachumbia anataka kufunga ndoa. Akaanza, bwana Januari, vipi wewe ni Mwadventista Msabato? Akasema ndio bwana. Ilikuwaje? Akasema mzee, wewe acha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ile mbegu iliyopandwa ndani yake na mtu fulani akaja tukakutana na mimi nikaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya Roho Mtakatifu au kwa msaada wa Yesu Kristo, ile mbegu ilikuzwa na hatimaye ikakomaa.
Na huyu bwana akaipokea imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipokutana kanisani, ikatokea mimi nimehama kutoka kanisa la Magomeni, nimekuja Mikongeni Dar es Salaam, mtaa wa Ubungo, na yeye akahamia hapo Mikongeni. Yeye alipohamia alikuwa na moto mkali. Unajua unapoipokea imani sasa hivi, kwa kweli moto wake unakuwa ni mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipoingia tu kiongozi mkuu, yani master guide, akafanya hiyo kozi akamaliza. Alipomaliza akaunga na kiongozi Mwadventista. Sasa mimi nikajiuliza, Baraukwa, huyu kijana huyu nilijifunza naye kabla hajawa Mwadventista. Sasa amekuwa Mwadventista, amechukua kozi ndani ya kanisa ambayo mimi siku zote naiangalia tu kama mama mkwe. Kwa nini? Kwa namna hiyo nikashawishika, nikafanya uamuzi, nikaamua kuchukua hayo masomo. Sasa kilichotokea, nikaja kuhitimu kozi ya kiongozi Mwadventista au kiongozi mwandamizi kabla yeye hajamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinisaidia kwa namna fulani, nikawa nimeenda tu haraka. Tulianza tukiwa wengi wazee wa Ubungo, lakini tulianza 13, tukamaliza wangapi? Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, wakawe na wanadondoka dondoka, mwisho tukabaki hao wanne. Lakini basi katika kujibu hilo swali la tukimpata kiongozi mwenye nia na moyo wa kuwasimamia hao vijana, hatuwezi kumkataa kwa sababu hana ujuzi. Tumsaidie kupata ujuzi hata ule wa msingi angalau, ili aweze kufanya nini? Kuwahudumia vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, karibu sana.
Labda niongeze hapo. Kwa mfano kweli tuko hapa kanisani. Kwa mfano tuko hapa. Tumechagua basi mwalimu. Mwalimu hajui kuongoza madarasa, hayafahamu. Na kila darasa linapaswa lilishwe kwa kadri iwezekanavyo kwa mwongozo wa nini? Wa idara au kwa mwongozo wa kadi. Tunafanyaje hapo? Kama alivyosema master. Kwa mfano jitahidini sana angalau mpate watu kwanza. Cha kwanza ambacho tunakiangalia, hao wenzetu hawa, na kuna kitu ambacho tunataka kujisahau kidogo. Hao watu kuanzia miaka 16 kwenda miaka 21, hao ni walimu wazuri sana wa Pathfinder, lazima tuwaandae. Hao ndio wanatusaidia sisi kufanyaje?
Fanya hiyo kazi.
Kufanya hiyo kazi. Sawa jamani? Yaani kwa mfano, yani tukiwafundisha hawa vizuri, sema tu kwa sasa hivi watu sio watu wanazaliwa hawana changamoto, hawana shauku ya idara. Ila hawa tukiwaandaa vizuri hawa miaka 16 hadi 10 na ngapi hadi 21. Hawa ndio wanatusaidia sisi kufundisha nini? Madarasa. Kwa sababu gani? Niko peke yangu siwezi. Na madarasa 12, madarasa 6 ya wavumbuzi, madarasa 6 ya watu gani? Ya Pathfinder. Utafundishaje? Na uwezo kuwachanganya wote kwenye darasa moja. Unavyomlisha mtoto wa miaka 4 tofauti na miaka 5. Yaani vitu vile tofauti kabisa. Labda kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaingiliana kwenye nini? Kwenye makadi. Hebu nunua makadi, lakini mwalimu unaweza kununua kadi, unapochukua kadi ukiliangalia hivi, kuna vitu ambavyo vitakuta viko ndani ya uwezo wako kuvifanya vizuri. Sawa jamani, hasa cha kufanya nini sasa? Cha kufanya kama mna walimu, hebu anzeni anza kuandaa hawa miaka 16 mpaka 21. Kwa mfano mimi nasema tu ukweli. Kwa mfano mimi nilikuwa mwalimu, tena ni mwalimu tu mzuri tu hapa, sio kama najivunia Mungu aniondoe kiburi. Hapana, ni hivi. Namshukuru Mungu kwenye Pathfinder tunafanya vizuri. Wale vijana mimi nilipomaliza 2021 nilipowafundisha wale vijana, mimi nimehitimu kidogo, niko ukorofi huu wa maandiko hivyo hivyo na kupenda chama. Nilipohitimu hivyo nikawafundisha wale wadogo. Nilipowafundisha sasa hivi niko Nyawilimo, nilipoenda pale nimewakuta wameshatoka Pathfinder kwa sababu tumeshahitimu, maana walikuwa miaka 15 wakahitimisha, nikawahitimisha madarasa. Sasa hivi wako nani ambassador. Hao sasa hivi moto ambao nilikuwa nao nilikuwa unaona kwangu na kuwafundisha, ndio sasa hivi mimi nikifika napata kahueni. Wale ndio wanakuja, nikamwambia kwa wewe chukua darasa la miaka mingapi, akaanza kuangalia document ambazo amefanyaje, amejifunza na kuwafundisha watoto. Yaani kuanzia miaka 16 ndio maana kozi ya Master Guide nakwambia kwamba kuanzia miaka 10 na ngapi? 16 kwenye kadi nakwambia. Kwa sababu gani? Tunahakika huyu mtoto ameshajifunza yote wapi? Ya huku chini, ana kozi yote ya watafuta njia. Ukimaliza tu ukihitimisha hayo madarasa yote, umemaliza kozi ya watafuta njia. Sasa wale wenzangu na mimi sasa miaka 16 penyewe hata utayari master hawana vijana wenzangu. Jamani vipi kwenye idara vijana? Utaona wanakula mita. Maendeleo, kutafuta maisha na maendeleo, lakini kwa kweli jamani hivi vina maana yake. Kuna faida kwenye master guide. Mimi nimeshagundua sana.
Sasa wazazi na nani?
Walezi. Kwa hiyo tunawasajili ili kuwatambua, lakini pia kujua kwa hakika kwamba tunao vijana wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Na basi mnamo mwaka 1000, ndio nimeshaisema hiyo kwamba chama hiki kilianza rasmi mwaka 1950. Sasa falsafa tukazungumzia jambo moja la kwanza kwamba vijana hawa wa umri wa miaka hiyo 10 mpaka 15 lazima awe ndani ya nini? Ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Jambo la pili, chama cha PF kinatakiwa kuwa na programu ambayo inajumuisha mambo ya kiroho na maburudisho. Bwana Yesu asifiwe. Programu zake zinakuwa ni za mambo ya nini? Ya kiroho na maburudisho. Maburudisho tunayosema ni kama mlivyoona hapa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wanahitaji kufanya shughuli za nguvu za matendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi kumfundisha PF kama tulivyokaa hivi. Zengenga, hatuwezi kumfundisha PF kama hivi tulivyokaa hapa. Ukamkomiti hapo kwa dakika 30 au dakika 45. Huwezi kumfundisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndike inayowafanya wasiwe bored. Yaani si akafika mahali akasema, yaani hapa bwana. Unaona? Na kulingana na umri wake anataka abadilishiwe mambo kila baada ya muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wa PFC na AC lazima wabadilishiwe shughuli kila baada ya muda fulani, kwa sababu ndio nature, ndio makuzi yao. Ukimweka hapo dakika 20 kama tangu tulivyoanza kipindi hiki, utakuwa naye kimwili, lakini kiroho atakuwa hayupo wala hakusikilizi. Wewe utakazana, acheni kucheza, kaa hivi, kumbe yeye ndivyo anavyotaka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo program zao zinakuwa na mambo ya kiroho, wajifunze kumjua Yesu. Ukiangalia makadi yao yana mambo ambayo yanamfanya ajijue yeye ni nani, amjue Mungu ni nani, na Mungu kwamba anampenda na hata kanisa linampenda, linamkubali, linamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, programu hii inatakiwa kupangwa kwa namna inayomvutia kijana au inayovutia vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaposema program tuna maana ya utaratibu wa namna ya kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni falsafa ya hawa vijana watafuta njia ambao chama chao kilianza rasmi mwaka 1950.
Amen.
Kuna swali kabla hatujahamia kwenye madhumuni ya kuanzishwa kwa chama hiki? Unajua, ngoja niwaambie jambo. Ukiwa darasani ukafundisha, halafu ukauliza kama watu wana swali au uliokuwa unawafundisha wakanyamaza kimya, ujue kuna mawili. Moja ni kwamba wameelewa kiasi kwamba hawaoni waulize nini. La pili ni kwamba hawakuelewa chochote kabisa kiasi kwamba hawajui hata waanze wapi kuuliza. Sasa lipi ni lipi katika darasa letu hili la mchana huu? Tumeelewa vizuri zaidi kiasi kwamba hatuna swali ama hatujaelewa chochote, nianze upya? Hapo napo kuna shaka. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba tumeelewa. Historia hii ni fupi tu kiasi hicho. Naweza ikawa na maneno mengi ya kujazia, lakini kwa ufupi huo ndio mwanzo wa chama cha watafuta njia. Sasa na falsafa yake tumeiona. Sasa tuangalie madhumuni ya kuundwa kwa chama hiki. Jambo la kwanza ni kusaidia vijana ili waelewe kuwa Mungu na kanisa lake wanawapenda, wanawajali na wanawakubali. Hilo lilikuwa dhumuni la kuanzishwa. Yaani kijana huyu wa PFC asaidiwe aelewe kwamba Mungu anampenda, Mungu anamjali, kwamba Mungu anamthamini, lakini pia kanisa nalo linampenda, linamthamini na linamjali. Ndio maana utaona vijana hawa wanapenda kuonekana. Anapofanya jambo anataka aonyeshe kwamba amefanya nini, na nyinyi mnaomwangalia muonyeshe kwamba mmekubali au mmetambua kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Hiyo ilikuwa ni dhumuni la kwanza. La pili ni kuwatia vijana wa PF moyo ili wagundue vipaji walivyopewa na Mungu na kutumia karama za uwezo wao kutimiza matarajio ya Mungu kwao na sehemu wanayoweza kutekeleza katika mpango mkuu wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwatia moyo PF kutumia vipawa. Unajua ndugu zangu, hawa ni vijana wadogo, lakini wana vipawa ndani yao. Wanazo karama ambazo Mungu ameweka ndani yao. Ukikaa nao vizuri utagundua kwamba huyu ana kipawa cha kuimba. Utagundua huyu ni mchoraji. Utagundua kwamba huyu ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Utawaona tu. Sasa lazima tuwasaidie kwanza watu wagundue, wajitambue kwamba ana nini, kwamba Mungu alimpatia nini. Bwana Yesu asifiwe. Aongozwe kulijua hilo na kisha aweze kutumia hicho kipawa, kuitumia hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hatoi karama tu hivi, anatoa karama kusudi itumike kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumsaidie atambue na kisha tumsaidie kutumia hiyo karama au kipawa ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, kuwasaidia vijana waweze kuonesha upendo wao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwawezeshe, tuwasaidie, waonyeshe kwamba wanampenda nani? Kwamba wanampenda Mungu. Haitoshi tu kumjua Mungu, lazima waonyeshe kwamba wanampenda na wako tayari kumtumikia. Sasa wanahitaji kusaidiwa. Jambo la nne ni kujenga ndani ya kila mtafuta njia hali ya kutambua, kuthamini na kupenda uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasaidie hao vijana watambue na wapende uumbaji wa nani? Wa Mungu. Ikiwemo kutambua kwamba wao waliumbwa na nani? Na Mungu. Ziko nadharia za uepukaji na mambo mengine. Si ndivyo wanavyolishwa matunda pori kule shuleni? Watu wa Mungu kanisa, si mnajua hii? Uibukaji. Wanafundishwa. Na lazima tuwasaidie kwamba katika mitihani wajibu kulingana na walivyofundishwa kwa ajili ya nini? Ya kupata maksi za darasani, lakini huku wakijua kwamba wao hawakutokana na viluilui. Bwana Yesu asifiwe. Wajue kwamba waliumbwa na nani? Na Mungu wa mbinguni, na ndiye anawategemeza na kuwatia nguvu. Kwa hiyo wasaidiwe. Kumbuka tunazungumza juu ya nini? Madhumuni ya kuundwa kwa chama cha watafuta njia. Lakini jambo la tano, kuwafundisha PFC au PF ujuzi maalum wa kuwasaidia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wapewe ujuzi maalum wa kuwasaidia katika maisha yao. Ndio utagundua kwamba kwenye vyama hivi tunawafundisha stadi mbalimbali za kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasaidia nini? Stadi mbalimbali za kazi. Watoke huku chini wakijua kwamba wao wanahitajika kufanya kazi. Sasa afanye kazi gani? Sisi ndio tunaowasaidia. Baada ya kutambua uwezo walio nao, tunawaelekeza vizuri ili waende wakafanye hizo kazi. Na katika kuwafundisha hivi, hatuwafundishi kwamba mwanamke ndiye anatakiwa kupika, mwanaume anatakiwa kukaa tu anyoshe miguu asubiri. Wanafundishwa kazi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kupika, kufagia, kufua nguo, kutandika vitanda, kuandaa chakula mezani. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme huyu ni wa kiume, hatutakiwi kumfundisha kuandaa chakula mezani. Kesho atamwandalia nani? Akitoka mikononi mwako ataenda na dada yake wa kwenda kumsaidia kuandaa chakula mezani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, dhumuni la kuanzishwa kwa chama hiki ni kuwatia PF moyo kuishi kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwatie moyo wajue kuishi kiafya. Mwaka huu makambi yetu kulikuwa na zile kanuni za afya zimebadilika, sio? Zilikuwa zinaitwaje huko nyuma? Vijana mliokuwa kwenye makambi mwaka huu, mko wapi? Celebrations mlifundishwa kitu cha namna hiyo? Sio kweli. Hamkufundishwa kanuni za afya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama mkufundishwa bahati mbaya umesahau, lakini tunatakiwa kuwasaidia hawa waweze kuishi kwa kuzingatia kanuni za afya na kuwa na kiasi. Hata vile vyakula ambavyo vimeruhusiwa kuliwa wavitumie kwa kiasi na maisha kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Dhumuni jingine, kuwapatia PF nafasi ya kujizoeza na kujiendeleza katika mambo ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasaidia kuwa viongozi wa leo na kesho wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwaongoze, lazima tuwaandae ili viongozi wanazaliwa, wanaandaliwa.
Wanaandaliwa.
Wanaandaliwa. Ubarikiwe mzee. Ingawa kuna wengine wanazaliwa, lakini tunatakiwa kuandaa.
Kwanza watazaliwa, lakini la msingi ni kuandaa.
Lazima waandaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kasema kina machifu huko walikuwa wanarithishana, fine, walifanya hivyo wakati ule. Lakini leo tunahitaji kuwatayarisha kuwa viongozi kwa kuwapa misingi itakayowasaidia kujua namna ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho lakini si kwa muhimu, kuoanisha vema ukuaji wenye mwafaka wa kimwili, kiakili, kijamii na nguvu za rohoni za mtafuta njia. Lazima kuwepo na balance kati ya ustawi wa watoto hawa kimwili, kiakili, kijamii na kiroho pia. Ndio maana utakuta katika mafundisho kuna mgawanyiko wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue ukuaji wao kiroho, tutambue ukuaji wao kimwili, tutambue ukuaji wao kijamii, tutambue ukuaji wao kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Tukishatambua hizo, alafu tuwasaidie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kuelezea madhumuni ya kuundwa kwa chama cha watafuta njia. Kuna swali? Kuna nyongeza? Sasa madhumuni haya, tumefika mwisho wa mimi kusimama hapa na majukumu mengine kule Rubya mpaka niondoke saa 11 kamili, lakini sijachelewa bado. Na ninapomaliza hili, nipende kuwashukuru kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana tangu asubuhi hata wakati huu. Mimi pia nimebarikiwa, nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kwa vijana wetu hawa walikuwa wanafanya gwaride na hivi, nikajifunza kwa wazee wangu usikivu, nimekuwa wasikivu, nimerudi kanisani. Unajua ugonjwa wa kutorudi kanisani ni wa makanisa karibu yote, lakini mchana huu mmejitahidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Hasa hiki ambacho tumekipata, basi Mwenyezi Mungu atusaidie kukitunza na kukifanyia kazi, na hasa katika kuwasaidia vijana wetu. Mungu awabariki sana. Basi niombe tusimame tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuombe. Baba mwema na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu ilipoanza Sabato hata sasa. Umekuwa mwema sana kwetu. Umetufundisha mengi, umetuelekeza, umetuonya. Bila shaka unatutakia mema katika kufanya hivyo. Hasa utusaidie kuwa waaminifu na watii na wasikivu, tuenende na kutembea katika hayo sasa na hata milele. Tunapohitimisha kipindi hiki, bila shaka tutakuwa na mambo mengine ya kujadili kama kanisa. Endelea kuwa pamoja nasi, na hata tutakapokuwa tunaondoka baada ya kufunga Sabato, tembea na kila mmoja wetu. Elimu na yote ambayo tumeyapata ukaimarishe ndani yetu, ukayazamishe katika vilindi vya mioyo yetu, yakatusaidie leo na kesho katika kutafuta.